Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika hii kalima fupi insha Allah tabaraka taala tunataka tuelezee kuhusiana na masala mazima ya fadila au funga ya Arafa na yale madhambi ambayo huwa yanasamehewa au aina ya madhambi ambayo yanasamehewa katika siku ya Arafa. Siku ya Arafa inafahamika kwamba ni siku ambayo hujaju Baitillahi al-Haram, wale mahujaji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kwenda kufanya ibada ya hija, wanakuwa katika viwanja vya Arafa. Sasa hiyo siku ambayo mahujaji wanakuwa katika viwanja vya Arafa, wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa au wapo katika viwanja vya Arafa, hiyo siku inaitwa Yaumu Arafa. Hiyo siku inaitwa Yaumu Arafa. Ni kwa maana yale masiku ya hija yana majina. Kuna Yaumul Mawqif ambayo ndio siku ya Arafa, kuna Yaumun Nahri, hiyo ni siku ya kuchinja ambayo ni Yaumul Eid, lakini kuna Yaumul Qarr, ni siku ya 11 ambao hujaji Baitillahi al-Haram wanakuwa Mina wote. Kuna siku ya 12 ambayo inakuwa inaitwa Yaumun Nafar al-Awwal, siku ya kundi la mwanzo ambalo watu wanaondoka kutoka Mina ambao wanataajjal. Lakini pia kuna ile siku ya kuna Yaumu Nafar Thani, hapa mahujaji wanakuwa sasa wanamalizika wote, wanaisha hija, wanaisha nani maeneo ya Mina, wanaelekea Makka. Yani zile shughuli za hija katika eneo la Mina zinakuwa zimekwisha. Raitum kaif? Tayib. Na kuna yaumul jam' ambayo inakuwa ni mabitu bi Muzdalifa, mahujaji wote wanakusanyika Muzdalifa pale, wanalala pale. Kwa yaumul mawqif inakuwa ni siku ya Arafa ambao mchana mahujaji wanakuwa Madina Arafat, na usiku wanakuwa katika viwanja vya Arafat hivyo hivyo. Ni kwa maana wanakusanya kati ya usiku na mchana. Yani ikifika magharibi hawasali pale Arafa, wanatoka pale Arafa wanaenda kusalia Mina, wanasali jamu taakhir, salatul maghrib 3 rakaat, wanasali rakaa tatu za maghribi na rakaa mbili za nini za isha, kwa sababu wao wanakuwa ni musafirini. Sasa ule mchana ambao wao wanakuwa pale Mina, ule mchana ambao wao wanakuwa Mina, ule unaitwa ni mchana wa siku ya Arafa, unaitwa yaumu Arafa, ambao alghalib inakuwa au inakuwa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, inakuwa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Na katika hilo, hii nguzo ya kusimama Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju Arafa. Mtume akasema alhajju Arafa, kwamba hija ni Arafa. Nini maana hija ni Arafa? Akasema Al-Hafidh Abu al-Ula Muhammad Abdurrahman ibn Abdurrahim Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, anaelezea kwamba kuna watu ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia mmoja wao, ima akawa ni msemaji wao au akawa ni kiongozi wao, azungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuulize baadhi ya masala ambao walikuwa nayo, yani wamuulize baadhi ya maswali waliokuwa nao. Yule bwana akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, kaifa alhajj, vipi kuhusiana na nguzo ya hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yani maana yake alhajju sahih hajju man adraka yawm Arafa, hija iliyokuwa sahihi ni hija ya yule ambaye ameidiliki siku ya Arafa. Hija iliyokuwa sahihi ni hija ya yule ambaye ameidiliki siku ya Arafa. Na ndio maana kwa mfano mathalan leo katika tarehe, yani katika mwezi wa Dhulhijja, leo tunahesabu kama ni 6. Hadisa kadhalika leo Jumamosi 6, si ndivyo? Leo Jumamosi ni 6. Ina maana kama Jumamosi ni 6, si ndivyo? Jumamosi 6, kesho Jumapili 7, Jumatatu itakuwa ni 8, ambapo ni yaumu tarwiya, ambapo muadhamu mahujaji wataenda Mina, afu watatokea Mina kuelekea Arafa, na wengine watabaki. Sasa kwa mfano tujalie mathalan sasa hivi hapa akapatikana mtu ana uwezo wa kwenda hija sasa hivi, yani ukihesabu hela yako kwa muda huu, leo tarehe 6 au tarehe 7 au hata tarehe hiyo hiyo 8 ambayo ni yaumu tarwiya, ukapata pesa na mipaka iko wazi, unaruhusiwa kuingia Makka muda wote, sio maana yake hiyo. Ukapanda ndege ukaelekea Almamlaka Alarabia Saudia, ukafika Jidda, watu tayari wameshafika Arafa. Yani wakati unafika Jidda watu wako Arafa. Labda tujalie sasa umefika Jidda mida labda ya saa 9 jioni, mimbabi mithali, yani tunatoa mfano hapo, umefika Jidda mida ya saa 9 au saa 10 jioni, watu tayari wako Arafa muda mrefu, na wewe ulikuwa umenuia umra. Yani ulipofika miqati pale umesema labbaik allahumma umra, unataka ufanye tamattu, right? Unataka kufanya tamattu au ufanye qiran katika aina miongoni mwa aina za ansak za hija. Sasa ukianza kushughulika na tawafu pale, ima iwe tawafu alqudum au iwe ni tawafu al-umra na kadha na kadha, inawezekana ule muda ukaa Arafa ukafanyaje, ukaisha. Sasa ndo hayo masala wanasema ahlul ilmi, wanasema dakhala al-hajj fi al-umra, hija imeingia katika nini? Hija imeingia katika umra. Kwa hiyo wewe unanyosha moja kwa moja, badala ya kuanza kufanya tawafu, kufanya umra au kufanya tawafu al-qudum, la, unaachana navyo hivyo, kwa sababu hivi unaweza kuvifanya. Unanyoka moja kwa moja unaenda mpaka Arafa, unasimama qiyam pale. Kwa hiyo kama utadiriki mchana kidogo, alhamdulillah, utaungana na wale wengine ambao wataondoka. Kama hujadiriki, ukadiriki hata usiku, wala ulahza kabla tului alfajr as-sadiq, kabla ya kuchomoza usiku alfajiri ya kweli, yani unaingia pale unakaa labda kama muda kadhaa, Allahu akbar, Allahu akbar, raitum kaif, yani unakaa kidogo, mara adhana ya alfajiri inaingia au alfajiri ya kweli inaingia, basi wewe unahesabika umeidiriki nini? Adrakta Arafa wa adrakta alhajj. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwamba alhajju Arafa, ay alhajju sahih man adraka yawma Arafa, hija iliyokuwa sahihi ni hija ya yule ambaye amediriki Arafa. Kwa hiyo hapo wewe unaanza na Arafa, sawa, utakuja katika mabiti Mina, sawa, utamalizia mwezi, utakuja kwenye Rami al-Jamarat, utafanya tawafu al-ifadha, utamalizia hija moja kwa moja. Tumeelewana hapo? Afu kisha baada ya kutahallal utaenda katika Tan'im miqatu Aisha, kisha utaleta ihram, yani kwa utahirimia, na kisha utarudi wapi? Utaenda kufanya umra, ile umra ambayo ilikuwa imefanyaje, ambayo ilikuwa imekupita, ambayo ulikuwa unataka uanze nayo. Na hiyo ndiyo maana ya maneno ya ahlul ilm waliposema kwamba dakhala alhajj fi madha, fi al-umra. Lakini kwa mfano mathalan ukaanza kushughulika na umra au ukakimbia unafika kule Arafa tayari alfajiri ishaingia, ina maana Arafa imefanyaje? Imekupita. Basi unaibadilisha ile nia yako, silikuwa nia hija, unaibadilisha inakuwa nia nini? Ya umra. Khalas khalas, raha anka alhajj, hija imefanyaje? Hija imekupita. Kwa hiyo utapata umra peke yake. Waqala الشيخ عز الدين ابن عبد السلام aliposema ili alhajj Arafa, akasema takdiri yake idraku alhajj wuqufu Arafa, idraku alhajj wuqufu Arafa, kuidiriki hija ni kuja kusimama katika viwanja vya Arafa. Waqala alqari fi almarqat ay malaku alhajj wa mu'zam arkanihi wuqufu Arafa, malaku alhajj wa mu'zamu arkanihi wuqufu Arafa. Anasema muhimili wa hija, muhimili wa hija na nguzo yake kubwa ni kule kusimama Arafa. Kwa nini? Li'annahu yafutu bifawatihi, kwa sababu hija inamkosa mtu kwa kukosa kusimama katika viwanja vya Arafa. Ikimpita Arafa, basi na hija inakuwa imempita. Kwa hiyo mtu atasimama Arafa, atasimama pale Arafa ikiwa anatekeleza nguzo kubwa katika nguzo za hija, na miongoni mwa fadhila zake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika uwingu wa dunia. Anateremka vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Anateremka kutokana na jalali yake na adhama yake. Hateremki kama viumbe, yeye anateremka kama anavyojua yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwamba anateremka, lakini hajatuelezea namna gani, vipi anateremka, kwa sababu viumbe wana uteremkaji wao, na inawezekana viumbe pia wakatofautiana namna wanavyoteremka, na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni al-Khaliq ana uteremkaji wake, na uteremkaji wake haufanani na uteremkaji wa nini? Uteremkaji wa viumbe. Kwa hiyo Allah anateremka katika uwingu wa dunia, fayaghfiru linnas, Allah anakuwa anawasamehe watu na anakuwa anajifakhiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale mahujaji, kama ilivyokuja hadithi katika Musnad Imam Ahmad kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كان يوم الحج إذا كان يوم عرفة، inapokuwa siku ya Arafa, yanzilu Allahu ila samai dunya, Allah anateremka katika uwingu wa dunia, yubahi bihimul malaika, anakuwa anajifahari kwa wale malaika. Yani malaika anajifahari, Yani Allah anajifahari kwa malaika, anajigamba, anasema kwamba undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu, atauni shu'than ghubran min kulli fajjin amir, wamenijia hali ya kuwa wamechakaa, nywele zao ziko timtimu, nguo zao zina vumbi, wametoka maeneo ya mbali. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mimi nakushuhudisheni kwamba mimi nimewasamehe na kufanyeni kuwa nyinyi ni mashuhuda kwamba mimi hawa watu nimewasamehe. Kwa hiyo mtu anapokuwa amesimama Arafa katika ibada ya haji anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fama min yawmin aktharu itqan minan nar min yawmi Arafa, hamna siku ambayo Allah anawakomboa huru watu kutoka motoni kama siku ya Arafa. Yani siku ya Arafa ni siku ambayo Allah watu wengi anawasamehe, anawakomboa, anawatoa motoni Allah tabaraka wa taala. Wajaa inda al-Imam Muslim min hadithi Aisha radiyallahu ta'ala anha qala radiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min yawmin akthar min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafah. Hamna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha huru waja kama vile anavyoacha huru na kuwakomboa watu siku ya Arafa. Wa annahu ta'ala layadnu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala husogea, ni kwa maana anateremka katika wingu wa dunia. Thumma yubahi bihim almalaika, kisha anakuwa anajigamba kwa malaika. Fayaqulu, anasema ma arada haula, hawa mahujaji wanataka nini? Hawa mahujaji ambao wameitikia wito wa talbia, wakaitikia wito alioita Nabiiullah Ibrahim alipoambiwa kwamba atangaze hija, na wao wameitikia, wamekuja wanataka nini? Ayu shay'in arada haula, jambo gani wanalitaka hawa mahujaji? Innahum aradu almaghfirata, hakika wao wametaka maghfira, wanataka msamaha, Allah wasameh. Waridha, na wanataka Allah awape ridha, awaridhie. Walqurb walliqa, wanataka wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wanataka wakutane na Allah tabaraka wa ta'ala. Fakullu shay'in aradahu haula fahuwa hasilun lahum, jambo lolote ambalo hao mahujaji watalitaka wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na jambo hilo, basi watalipata. Na daraja zao hao mahujaji zinaenda kwa kiwango cha yale makusudio yao na matokeo yao. Fadarajatuhum ala qadri muradatihim wa niyatihim, zile daraja zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kutazama kila mmoja yale makusudio yake katika hija na ile nia yake ikoje na yale anayoyaomba umma ila dhalika. Ile asairu ila Allah, namna vile mtu ambavyo anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vile ambavyo anavyofanya ndivyo ambavyo anavyokuwa anapopata ile daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa ni alhajij, hajiju baiti llahi alharam, kwamba wao wakiwa Arafa watapata ubora huu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ambaye hajahudhuria katika viwanja vya Arafa, yule ambaye hakuhudhuria kwenye viwanja vya Arafa, yeye atafunga Arafa. Yani ile siku ambao wao mahujaji wako kule katika viwanja vya Arafa wanamuomba Allah dua wa ma ila dhalika, wao hawafungi mahujaji, wao la hawafungi. Lakini sisi ambao hatujaenda, hatujabahatika kwenda, sisi tunafunga. Sisi tunafunga hiyo siku ambao wanasimama wao Na ndio siku ambayo sisi tunafunga, ambayo ni yaumu Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema as-saumu yaumu Arafa, funga katika masiku ya Dhulhijja ni kufunga siku ya Arafa. As-saumu yaumu Arafa, as-saumu yaumu Arafa, funga ni siku ya Arafa. Yani funga, tunafunga lini ya Rasulullah? Akasema, akusema mnafunga kadhaa, mnafunga tarehe kadhaa, akasema mnafunga yaumu Arafa. Raitum kaifa yaumu Arafa, imma takhsisan wa imma ta'rifan, katika ile kadhi ya mudhafu na mudhafu ilayhi, yani mudhafu na mudhafu ilayhi katika zile aghrad zake, mara nyingine ikija inakuja ikiwa ni taarifu, na hasa hasa katika masala ya taarif pale inapokuwa mudhaf inakuwa ni mudhafu ilayhi katika maarifa, mradi wake yule mudhafu ilayhi anakuwa anamuelezea nani? Mudhafu. Yani kwa mfano ukasema hivi ghulamu Zaidin, ukisema ghulamu Zaidin, kwa mfano kama hapa mtaani hapa amekuja umemwona kijana ukasema huyu kijana ni wa nani huyu? Hebu bwana, hebu mzee mwenzangu niambie hapa, huyu kijana ni nani huyu kijana huyu? Sasa kuna mzee mmoja hapo mbele anaitwa Zaidi. Sasa ukamtajia jina ukasema huyu kijana bwana, huyu kijana anaitwa Abdul Sabur bwana huyu, au anaitwa Kasheja, au unasemaje bwana huyu kijana? Lakini bado pamoja na kwamba ametaja jina hili, jina hulijui wewe. Raitum kaifa ya ikhwa, yani hili jina alilolitaja wewe hulijui, yani kijana wa nani? Shanipata hapo? Ni kijana na nani? Kwa inabidi wewe upate ile tasawur. Akakwambia sasa, kwa sababu huyu kijana kweli amemtaja, pamoja na kumtaja kwamba anaitwa Abdul Sabur au anaitwa fulani au anaitwa fulani, sawa, umejua, lakini sasa inatakiwa ujue zaidi, upate ile nisba. Sasa alipofanya nisba akamuarifisha, akakwambia bwana, huyu kijana ni kijana wa Zaidi, huyu ni kijana wa mzee kake huyu, pale anakaa hapo ni kijana wake. Sema mara nyingi anakuwa yeye hayupo hapa, yeye anakaa kwenye masomo huko. Ala, kumbe ana kijana mkubwa kama huyu. Kwa hiyo hii inaitwa nini? At-ta'rif. Hasa hasa inapokuwa katika nini? Inapokuwa mudhafu ilayhi yake inakuwa katika nini? Katika maarifa. Na Arafa ni maarifa, sio maana yake hiyo? Kama alivyosema kwamba as-sawmu yawmu Arafa. Na idha kaifa as-sawmu yawmu Arafa. Na kuna kipindi inakuwa ni takhsis, ni takhsis, yani ina maana ile mudhafu ilayhi si kama inaielezea nini, si kama inaielezea ile mudhafu, si kama inaelezea mudhafu. Naona hapo inakuwa haielezei mudhafu. Kwa mfano ukasema hivi, khatamu hadidin, shamba shanipata hapo, kwa maana inakuwa ni khatamun, takdiri yake khatamun min hadidin. Hii kwa maana hii inakuwa ni takhsisan, hii inahusika na hii. Au ukasema babu masjidin, babu masjidin, hadha babu masjidin, ina maana huu mlango huu ni mlango wa nini? Huu ni mlango wa msikiti. Shanipata hapo? Kwa hiyo wao wanaelezea kwamba kad yufidu at-ta'rif wa kad yufidu madha at-takhsis. Kwa hii aliposema as-sawm yawm Arafa, haya amesema katika Qatrun Nada, hata Ibn Hisham amesema kwenye Qatrun Nada wa Badlu Sada kwenye sharhi yake, au kwenye nani, kwenye matn na kwenye sharhi kadhalika, au kwenye matn ya Qatrun Nada wa Badlu Sada. Naona hapo, yani miongoni mwa malengo ya nani ya mudhaf na mudhaf ilayhi, yani idhafa. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo akasema as-sawmu yawm Arafa, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba saumu inapatikana siku ya nini? Siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni ipi? Ni siku ambao hujaju Baitillahi al-Haram wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa. Tayyib, fayasum yawm Arafa, Wa yakunu hadha as-sawm kafaratu lisanati al-madiya wa sanati madha al-mustaqbala. Somu yake hii ya siku ya Arafa inakuwa inafuta madhambi yaliyopita ya mwaka uliopita na mwaka unaofuatia, kwa maana miaka miwili, miaka miwili. Na mwaka huu mwaka 1444 sawa na mwaka 2023, yaum Arafa itakuwa siku ya Jumanne. Yaum Arafa itakuwa siku ya Jumanne, yani ambapo inakuwa ni sunna kwa Waislamu kufunga yaum Arafa siku ya Jumanne kwa mwaka huu 1444 sawa na 2023, ili waweze kupata ubora huu wa as-sawmu yaum Arafa. Saum ni siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu yaumi Arafa kafaratu lisanati almadiya wa sanati almustaqbala. Funga ya siku ya Arafa inafuta mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Rawahu at-Tabarani wa Ibn Majah. Hadithi amepokea al-Imam at-Tabarani na Ibn Majah kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri. Pia amepokea Imam Muslim na Ahmad na Abu Daud katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema saumu yaumi Arafa yukaffiru sanataini madhiya wa mustaqbala. Siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Wa saumu Ashura yukaffiru sanatan madhiya, na siku ya Ashura mtu akifunga siku ya Ashura inafuta mwaka mmoja. Ashura ambayo itakuwa ni katika mwezi wa Muharram insha Allah inafuta madhambi ya mwaka mmoja. Wajaa inda Muslim wa Tirmidhi wa Abi Daud wa Nasai wa Ibn Majah wa Ibn Hibban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyam yawm Arafa, kufunga siku ya Arafa. Siyam yawm Arafa, kufunga siku ya Arafa. Inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da, mimi nataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au nataraji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atafuta mwaka uliokuwa kabla yake na mwaka uliokuwa baada yake. Ama siyamu yaumi Ashura wa siyamu yaumi Ashura yukaffiru sanatan madhiya, anafuta mwaka uliopita. Wajaa anhu aidan an nabii sallallahu alayhi wasallam kama inda Ibn Majah, man sama yawma Arafa ghafara Allahu lahu sanatayn, mtu atakayefunga siku ya Arafa Allah atamsamehe miaka miwili. Sanatan amamahu wa sanatan khalfa, mwaka uliokuwa mbele yake na mwaka uliokuwa nyuma yake. Sasa kwa mwaka huu biidhnillahi azza wa jalla nuidu maratan ukhra, kwamba kwa sababu Arafa ni ile siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, itakuwa biidhnillahi azza wa jalla ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku ya Jumatano itakuwa ni yaumul Eid, ambapo watu wataswali salatul Eid, na siku hiyo hiyo kutakuwa na ibada ya kuchinja. Na ibada ya kuchinja haisimami katika siku moja tu peke yake, yaumun nahr. Hapana, unachinja, yani inaruhusiwa kuchinja yani tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni yaumun nahr, na unaruhusiwa kuchinja tarehe 11 katika yaumun nahr hiyo hiyo katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ni uchinje tarehe 10, tarehe 11, 12, mwisho wa kuchinja ni 10 na ngapi? 13. Zile zinaitwa ayamu tashriq. Kwa hiyo yule ambaye ana uwezo wa kuchinja achinje yaumun nahr na achinje ayamu tashriq, yani masiku ya tashriq, yani achinje tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, achinje tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13.
Zote hizi ni siku za kuchinja na siku za kula, na wala haifai mtu kufunga katika masiku haya. Yani katika hayo masiku haya haifai mtu kufunga tarehe 10, tarehe 11, 12 na 13 Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ayyamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa. Kwa hiyo hairuhusiwi, yani haifai, ni haramu kwa Muislamu kufunga yaum al-Eid, na wala haifai kufunga ayamu tashriqi, haifai kufunga 11 Dhulhijja, 12 Dhulhijja na 13 Dhulhijja. Na inafaa kwa wale wenye uwezo wachinje katika masiku haya, wachinje 10, 11, 12, 13, wagawe nyama, watoe zawadi, na nyingine wale, na nyingine wanaweza kuweka kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya kula baadaye. Kwa hiyo haya masiku yote ni masiku ya nini? Ni masiku ya kuchinja. Sasa turudi katika masala ya kutazama mal muradu bidhunubi almaghfurati lilabdi, nini muradi wa yale madhambi ambayo anasamehewa mja? Nini mradi wake? Yale madhambi ambayo ukifunga Arafa unasamehewa madhambi, ni sampuli gani ya madhambi unayosamehewa? Madhambi, kuna yale madhambi makubwa, madhambi makubwa sana ambayo ni ashirki na alkufru, ushirikina na ukafiri. Hayo ni madhambi makubwa. Hayo kumalizana nayo ni kutubia ukaingia katika Uislamu, au ukaachana na aina miongoni mwa aina za shiriki na aina ya ukafiri, ukatubia ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu mwenye kufa hajakuwa ni mshirikina au ni kafiri, huyo ni finnar, ataingia motoni, ataingia motoni. Yani kwa maana akifanya shirki yoyote ile au ukafiri wowote ule ataingia motoni. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehi kwa yoyote aliyemfanyia shirki hata kidogo, na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki kwa yule anayemtaka. Kwa madhambi ambayo yako chini ya shirki Allah ni yasamehe. Mtu akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mshirikina, Allah hatamsamehe. Allah anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau laqitani biqurabil ardi khataya, lau kama utakutana na mimi kwa ujazo wa madhambi, umejaza madhambi, ardhi umejaza madhambi mpaka juu ya mbingu, lakini ukakutana na mimi, la tushrik bi shay'an, hunishirikishi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakupa ujazo wake maghfira. Ukakutana na Allah una makontena mengi mengi yamejaa madhambi, lakini katika aina ya madhambi hayo hamna aina ya dhambi ya ukafiri wala ushirikina, basi wewe Allah atakusamehe insha Allah. Allah insha Allah atakusamehe. Mtu yoyote yule alisikia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasikia kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania katika huu Uislamu, katika dini ambayo inaitwa Uislamu, na kitabu chake ni Qur'ani, na ukawa hujaingia katika huu Uislamu, ukifa hali ya kuja kubali hii dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun, hanisikii mimi myahudi wala mnaswara, thumma la yu'min bima ji'tu bihi, kisha akawa haamini yale niliyokuja nayo katika huu Uislamu na katika hii Qur'ani na Sunna, illa akabahu Allahu fi an-nar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsokomeza motoni. Hawezi kuingia peponi yule ambaye hajafuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani. Na mtu anayekataa dini ya Mtume sallam, huyu ni kafir, hataingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali kwake fidia yoyote, kwamba ya Rabbi, mimi nilikuwa na majumba, nilikuwa na watoto, nilikuwa na kadha na kadha, na vitoa fidia. Abadan, Allah hatomkubali ile fidia atakayoitoa, kwamba atoe fidia fulani kujikomboa na moto, hatokubali, hatokubaliwa, na wala hatokubaliwa matendo yake.
Kwa sababu matendo yake yako kinyume na Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, yani akamwabudu Allah kupitia dini ya Ukristo au dini ya Uyahudi au dini nyinginezo tunazozijua na tusizozijua, Allah hatamkubalia. Allah anakubali yale matendo ambayo yamesimama katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umkubali mtume na umwabudu Allah, na umwabudu Allah kupitia sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Musa alayhi salatu wasalam angekuja sasa hivi, yani jalia iftarid kwamba kwa muda huu awepo Musa, isingemtosha isipokuwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Isa alayhi salatu wasalam atakapoteremka fi akhir zaman, akiteremka Isa fi akhir zaman, atahukumu kupitia Qur'an, ataifanyia Qur'an kazi Qur'an. Hadha huwa. Sasa hayo ni madhambi makubwa mno, na kuna yale madhambi ambayo yanapungua kidogo yanaitwa kabairu dhunub, ambayo yako chini ya shirki na yako chini ya ukafiri. Kabairu dhunub ni madhambi ambayo yako chini ya ukafiri. Sasa katika hiyo kabairu dhunub ni yale madhambi ambayo naha Allah subhanahu wa ta'ala anha ala wajhi ta'dhim, yani madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika wajhi wa kuyakuza na kuyaadhimisha kama ni madhambi makubwa. Ni madhambi ambayo Allah ameyakataza ala wajhi ta'dhim. Raitum kaifa ya ikhwa? Hayo ni madhambi makubwa. Hayo madhambi Allah subhanahu wa ta'ala hayasamei yawm Arafa, na wala hayasamei katika ile somo ya Ashura, na wala Allah hayasamei katika ile inasema kama aljumaa biljumaa, umefahamiana hapo, wa Ramadhan ila Ramadhan, yale madhambi hayasamehewi yale swala na swala, yale hayasamehewi, yale yanahitaji at-tauba. Yale madhambi ambayo ni makubwa yanahitaji tauba. Sasa madhambi makubwa yote yajuaje hayo? Ni kila kitu ambacho Allah amekiharamisha kwa kutia mkazo. Maanaha Allah subhanahu wa ta'ala anhu ala wajhi madha al-ilzam, kila alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulazimisha, kwa kukokoteza, basi hicho ni madhambi makubwa. Au kitu hicho Allah akaelezea kwa mwenye kufanya hivi analaniwa, mwenye kufanya hivi analaniwa. Yani kwa maana kosa hili ukilifanya unalaniwa, au mwenye kufanya kosa hili ana haddi duniani, akatwe mkono au apigwe bakora au apigwe mawe mpaka afe, au awekwe jela, au ahamishwe kutoka katika mji aliyopo kuelekea mji mwingine. Hayo yote ni madhambi nini? Makubwa. Sisi tunaelewa na masheikh wangu hapo. Au ukifanya kosa hili utaingia motoni, au ukiacha wajibu fulani utaingia motoni. Kwa mfano ukiacha swala unaingia motoni. Yote hayo inaitwa kabairu madha? Kabairu dhunub, ni madhambi makubwa. Je, hayo yanasamehewa kwa kufunga yaumu Arafa? La, hayasamehewi kwa kufunga Arafa, yanasamehewa kwa tauba, yanasamehewa kwa tauba. Na maalasafi shadidi ya ikhwa, unakuta kwa mfano kama katika zama hizi, na hiyo ndio tofauti yetu sisi na salafu salih. Sisi mara nyingi tunachelewa kufanya tauba, yani unafanya kosa kubwa, kwa mfano kama kosa la uzinifu, kula riba. Riba ni kosa kubwa, bali kosa la riba ni kubwa kuliko hata uzinifu, si ndio maana yake hiyo? Yani kosa la riba ni kubwa, kwa sababu riba unatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa riba ni mbaya zaidi. Sasa unakuta mtu anakula riba au anafanya miamala ya riba, anatoa rushwa au anachukua rushwa. Yote hii ni madhambi makubwa hayo. Yote haya ni madhambi makubwa. Mzinifu, anaiba, anapora, anasengenya.
Anafanya na mengineo katika madhambi makubwa makubwa mno, lakini mtu anachelewa kufanya nini? Anachelewa kufanya tauba. Sheikh wangu anasema nitatubia kesho, nitatubia kesho, wakati hajui kama kesho atafika. Salafu salih walikuwa la, salafu salih wao walikuwa wanazihesabu nafsi zao, ili hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wao salafu salih, masahaba wa Mtume sallama, walikuwa wao wanajitafakari kabla, na ndiyo maana ya ikhwa utakuta salafu salih kama alivyotaja Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwamba inapendeza sana wakati wa kulala ustadriki, uangalie kwamba ni makosa gani huo unayafanya. Raitum kaifa ya ikhwa, yani uangalie kuna makosa gani ambayo umeyafanya leo mchana wa leo, utubie kabla ya kulala, ili ukilala ikiwa utakufa basi mita ala tauba, umekufa hali ya kumetubia. Na ikiwa utaamka unaanza mambo mapya, sio maana yake hiyo? Ukiwa umeamka hujafa unaanza mambo mapya. Lakini sisi la, na kule kutotubia haraka kunasababisha al-israr ala al-maasi, kule kuendelea kufanya maasi, kwa sababu unaogopa kutubia kwamba nitarudia. Kwa nini usiwe shujaa kwamba sirudii tena, ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Salafu salih hawakuwa hivyo, wema waliotangulia hawakuwa hivyo. Wao wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, walikuwa hawaendelei kufanya madhambi walikuwa wakiyafanya hali ya kuwa wao wanajua. Tofauti na sisi. Sisi la, sisi tofauti na salafu salih. Kuna tofauti kubwa kati yetu sisi na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa madhambi yanayosamehewa ni sampuli hiyo, yani yale madhambi ambayo ni madogo sio makubwa. Sisi tumefahamiana hapo. Yale madhambi makubwa la, yale hayasamehewi, yale yanasamehewa kwa tauba. Kwa hiyo yale unatakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unakataa kutubia? Kwa nini unakataa kutubia ndugu Muislamu? Na Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kwamba watubu ila Allah jami'an, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini. Hata kama ukiona madhambi yako ni mengi, yani kwa Kiswahili kama umekubuu katika madhambi, wewe tubia, tubia. Naona wewe tubia. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote maadamu wewe umekuwa ni sadiq, ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitubia Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Usiseme ngoja nisubiri yaumu Arafa, nikifunga nitasamehewa. Haya makubwa haya ya zinaa na kuiba na kupora na riba na haya hayasamehewi. Haya inabidi ufanye tauba, haya inabidi ufanye tauba. Haya yaliyosamehewa ni yale yaliyokuwa chini haya ambayo ni madogo madogo. Kwa hiyo yale madhambi madogo ndiyo ambayo yanayosamehewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ikiwa mtaachana na yale madhambi makubwa ambayo mmekatazwa. Mmekatazwa zinaa, naona mmekatazwa zinaa, mmekatazwa riba, kusengenya, wama ila dhalika, katika madhambi makubwa yote ambayo mmekatazwa. Na mmeambiwa mswali, mkakatazwa kuacha swala, kwa maana lazima uswali. Usiposwali unaingia katika madhambi makubwa. Kwa hiyo Allah anasema ikiwa mtaachana na madhambi makubwa ambayo mmekatazwa, ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu, tutakusameheni madhambi yenu, wa nudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu ambayo ni nzuri, ambayo ni aljanna. Tutakuingizeni sehemu ambayo ni nzuri, ambayo ni nini? Ni aljanna. Angalia amesema in tajtanibu, in shartiya, Hii shartia. Kwa hiyo sharti la kusamehewa haya madogo, achaneni na haya makubwa. Kwa yule uliyekuwa unaenda mzinifu, unaenda madisko, unakula riba, unafanya kazi na kazi, mizambi mikubwa, unakula rushwa. Kwa wale wafanyakazi wa serikali wale, zile pesa za mradi, rais anatuma pesa za mradi, unazipunguza. Umeambiwa barabara upana uwe kadha na urefu uwe kadha, wewe unapunguza kwenye upana kwa sababu urefu unashindwa kupunguza, unakata kwenye upana ule, unakula kwenye upana kidogo kidogo, wanakulaga upana wale. Aidhum kaifa ikhwata, na huwa wanapunguza kwenye upana. Sasa zile pesa zile za wananchi zile, wananchi wanakudai, inatakiwa utubie, ufanye tauba, uwe mwaminifu katika kazi. Kwa hiyo kule kukosa uaminifu katika kazi ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa. Kule kutokuwa mwaminifu ni katika madhambi makubwa, inaitwa an-nifaqul amali, ni unafiki wa kimatendo. Kuna an-nifaqu al-i'tiqadi wa an-nifaqu madha al-amali. Huu sasa ni unafiki wa kimatendo kwamba wewe sio mwaminifu, kwa sababu wanafiki wanakuwa sio waaminifu. Sasa achana na mambo haya, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ataachana na haya madhambi makubwa na akalazimiana na kufanya mambo ya wajibati, hajaacha mambo ya wajibati kitu chochote, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi madogo, atamsamehe haya madhambi madogo. Kwa hiyo haya madhambi makubwa yanapatikana vipi? Anasema adh-dhunubul kabira tahsulu bifi'li ma haramahu Allah, madhambi makubwa yanapatikana kwa kufanya yale aliyoharamisha Allah, ambao Allah ameyalazimisha vipi? Allah ameyalazimisha na kuiamrisha tuyafanye ala wajhi ilzam, katika wajhi wa kulazimisha kwamba lazima tufanye hivi. Na itumkie hivi ya ikhwa, au tarki ma naha anhu ala wajhi ilzam, au kuacha yale mambo ambayo Allah ameyakataza katika wajhi wa kulazimisha. Yani ile amri ya kufanya imekuja kwamba lazima tuache tufanye, lazima tufanye, na ile amri, ile nahi, ile katazo la kuacha limekuja kwamba lazima tuache. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala alipokuwa na tafsiri, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum, anasema wa'adahum annahum idha ijtanabu kaba'ira almanhiyat, amewaahidi kwamba wao ikiwa wameachana na madhambi makubwa, ghafara lahum jami'a dhunubi, atawasamehe madhambi yote. Ghafara lahum jami'a dhunubi wasayiat, atawasamehe madhambi yote. Wa adkhalahum mudkhalan karima, atawaingiza sehemu iliyokuwa nzuri ambayo ni kathira alkhair, ina khairi nyingi, wa huwa aljanna, yani kwa maana atawaingiza peponi, pepo ambayo almustamilatu ala ma la aynun ra'at, ambayo imekusanya mambo ambayo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, na wala haijawahi kuingia katika akili au mawazo ya mtu yoyote, yale mambo ambayo yako peponi. Wayadkhulu fi ijtinabi alkabairi fi'lu alfara'id, na inaingia katika kuachana na madhambi makubwa, kufanya mambo ya faradhi, allati yakunu tarikuha murtakiban kabiratan, ambapo inakuwa yule mwenye kuyaacha anafanya madhambi makubwa. Yaani kwa mfano mtu akiacha swala amefanya madhambi makubwa. Mtu akiacha swala anakuwa amefanya madhambi makubwa makubwa ambayo hauwezi kusamehewa isipokuwa mpaka afanyeje ya ikhwa? Illa bitauba. Hawezi kusamehewa mpaka atubie. Kasalawati alkhams, Kama mtu kuacha swala tano, waljumaa, kama mtu kuacha Ijumaa, wa saumu Ramadhan, kama kuacha saumu ya Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'ah, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani inayokuja, mukaffiratun lima bainaha, inafuta madhambi yaliyokuwa kati yake. Majtuni madha majtuni bal kabair, madhambi makubwa umeachana nayo. Yaani kwa maana Mtume akabainisha kuna madhambi mawili, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Madhambi makubwa hayo ukiyaacha ndio utakuja kusamehewa madhambi madogo. Kwa hayo madhambi makubwa ya ikhwata hayasamehewi isipokuwa kwa tauba, na haya madhambi madogo yanasamehewa hata kwa kufanya matendo mengine ambayo ni mema, unaweza kuyasamehe, unaweza kuyafuta haya madhambi ambayo ni madogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatishia jambo baya ulilolifanya zuri, tamhuha, ili lilifute. Yani mtu umefanya madhambi madogo, kwa hiyo unahitaji ufanye jambo jema ili lifute haya madhambi madogo. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, yani uwe na istiqama, usimame katika njia ya haki kama ulivyoamrishwa, kwamba kuwa na msimamo. Wa man taba ma'aka, ukiwa na wale ambao umetubia pamoja na wewe. Wala tatghaw, na wala usipite mipaka, usipite mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote mnayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo kuwa na msimamo kama vile ambavyo ulivyoamrishwa pamoja na wale ambao wametubia pamoja na wewe. Hakika yote mnayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, msijikite mkaungana mkawa pamoja na wale ambao wamefanya dhulma. Usimili kuwa marafiki wako watu unaosubiana nao ni wale watu ambao ni wabaya, ukawa na marafiki wabaya, marafiki madhalimu. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, usimili au ukawa mara kwa mara unakaa pamoja na watu waliodhulumu, makufari, watu wabaya, watu ambao wana tabia mbaya. Ikiwa utakaa na watu wahovyo, watu ambao hawafai, watu waovu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu fatamassakumun nar, itakuwa ni sababu ya kupateni moto. Moto utakunguzeni kwa sababu ya kukaa na marafiki wabaya. Kwa sababu rafiki siku zote anakuwa ni sahib, rafiki anakuwa anakuvuta, rafiki anakuwa anakuvuta ili ufuate madhhab na itikadi na manhaj aliyokuwa nayo yeye. Sasa usiwe na hao, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun, itakapokuwa nyinyi mmekaa na madhalimu na watu wabaya, hamtokuwa ni wapenzi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamtopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lakum min dunillahi min awliya, hamtopata uwali wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa ni katika mwali wa Allah. Thumma la tunsarun, kisha hamtonusuriwa. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa na rukun ila ahli albatil. Wa aqim as-salata tarafay an-nahar, simamisha swala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wako, simamisha swala tarafay an-nahar, ncha mbili za mchana, ncha mbili za mchana, kwa maana swali salatu dhuhri na swali salatu madha al-asr. Wa sulfan min al-layl, pia simamisha swala katika ncha za usiku.
Simamisha swala wa zulfa min al-layli, katika ile saa ya usiku, nchi ya usiku au saa ya usiku, ambayo ni salatul maghribi na salatu madha al-isha. Innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at, hakika matendo mema hufuta matendo mabaya ambayo ni madogo. Dhalika dhikra lidhakirin, huu ni ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka. Sahaba mmoja alifanya kosa fulani hivi alilolifanya, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah halaktu, ya Rasulullah mimi nimeangamia. Alikuwa amefanya kosa fulani, nimeangamia kwa kosa hili ambalo sisi inawezekana tulifanya mara kwa mara, ambalo sisi tulifanya mara kwa mara tunaona kawaida, lakini yule sahaba alilofanya kosa hili ambalo sisi tunaliona ni dogo, yeye aliliona ni kubwa, mlima, bonge la mlima. Sema ya Rasulullah halaktu, mimi nimeangamia ya Rasulullah. Akamuuliza vipi, imekuwaje? Akasema nimefanya kosa kadha na kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal sallaita aljamaa, hal sallaita alfajr fi jamaa, je umesali salatu alfajr katika jamaa? Akasema naam ya Rasulullah. Ndio akamsomea hii, innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, hakika matendo mema huwa yanafuta matendo ambayo ni mabaya, na hii inakuwa ni katika saghair madha adh-dhunub. Tumeelewana ya ikhwata? Naam. Kwa hiyo almuhim, yani ikhtisaran, tuishie hapa kwamba tufunge yaumu Arafa, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe waja, atakubali amali zao. Miongoni mwa hizo amali ambazo tutajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala pia iwe ni tauba. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yote ambayo tunayajua na yale ambayo tuyajui, lakini tauba tusubishe siku ya Arafa. Tubie kuanzia sasa na siku ya Arafa tuendelee kutubia, inakuwa ni nafasi nzuri ya kutubia. Lakini ikhtisaran kwamba mwaka huu biidhnillahi azza wa jalla, mwaka 1444 sawa na mwaka 2023, siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa watu jitahidi insha Allah taala, siku ya Jumanne tufunge yaumu Arafa, na siku ya Jumatano itakuwa ni yaumul Eid, tusali siku ya tusali Eid, yani yaumu Arafa. So Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema as-sawmu yaumu Arafa, funga ni siku ya Arafa, na akaelezea ujira wake katika hadithi nyingine kwamba ukifunga Arafa unafutiwa madhambi yanayokuja, yani mwaka unaokuja na mwaka huu uliopo, au mwaka uliopita na ule ambao unaofuatia. Hizo ndizo fadhila za mtu ambaye amefunga siku ya Arafa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamana wazidna ilma. Walhamdulillahi rabbil alamin.